Kosa gani linatakiwa lifanyike ili refa ndani ya box asiweke penalti, aweke faulo?
Ni kosa gani ambalo
Likifanyika refa aweki penalti ndani ya box, anaweka faulo ndani ya box.
Ndani ya box?
Wewe Yanga ujue usije ukawabisha wana Yanga. Swali jepesi kabisa hili.
Nakujibu.
Kunywa maji kwanza. Kunywa maji. Piga kabisa pafu moja ndefu sana. Anakunywa maji anajiandaa.
Kosa ambalo limefanyika ndani ya box,
Refa anaweka faulo sio penalti. Kosa gani? Neno moja kwa moja.
Hapo mzee, hapo ngumu.
Huyu. Hapo nini?
Hapo ngumu mzee, kwa sababu kama ni kosa limetokea, penati inajulikana ni penati na kosa la faulo linajulikana ni faulo. Kosa la penati ni penati na kosa la faulo la faulo.
Hamna kosa hapo, kifupi zote ni penalty. Kufanyika kosa ndani ya boksi ni penalty.
Hamna kosa kama hiyo.
Hamna.
Shika shilingi ngapi?
200.
Ndizi Kulia hiyo.
300. Sufuria liuzwi.
Kosa ambalo linatakiwa lifanyike ili refa atoe faulo
ndani ya box na sio penalti.
Kosa la kwanza la kiufundi labda ambalo linaweza likamfanya refa atoe faulo ndani ya penalty area. Naweza nikasema labda kosa gani? Kosa gani? Kosa gani? Ngoja nifikirie chap chap. Mbona nakosa jawabu bro?
Ipigwe faulo na sio penalty.
Aipigwe adhabu ndogo. Golikipa akidaka mpira, akirudishiwa mpira la kadaka. Golikipa akirudishiwa mpira akaudaka, basi inapigwa faulo ndogo.
Irudishwaje mpira? Kwani
mpira sikarudi, yani mpira karudishiwa na beki wake. Yeye akaudaka. Mpira ukirudishiwa inabidi uucheze kwa mguu. Umeona eh? Ukirudishiwa na kichwa ndio unaruhusiwa kudaka golikipa. Ukirudishiwa na mguu inabidi ucheze na mguu. Kwa hiyo ukisharudishiwa ukiudaka ile adhabu ndogo. Kwa hiyo pale pale kuna inawekwa pale pale kwenye Ndio zombie tozi hapo.
wewe tena. Huyu jamaa anafanya nini hapa huyu? Huyu anatoka kwenye bodi.
Huyu nani referee kama kumnani kufanya penalty, mchezaji akifanyiwa ndani ya 18 lazima ipigwe penalty pale.
Ndani ya
10.
Likapigwa ndani ya box. Yaani ukiacha penalty.
Ukiacha penalty.
Ukiacha penalty. Da, samahani nimesahau kidogo.
Hamna.
Yaani ipo nimesahau kanuni.